Huyu babu mmoja tulikuwa na shida hapa, anatusaidia.
You are receiving 30,000 from Paul Owino.
Owino oye!
Hiyo ni Babu Owino alisimama na ndugu yetu aende ajenge nyumba, alimtumia 30,000.
Babu Owino! Babu oye!
Asante.
Makosa ni mzuri. Mambo ya kutusi mwanasiasa wachana na yeye, kwa sababu hujui mnani atakusaidia. Maybe huyo mwenye unatusi atakusaidia. Mimi ukweli, huyu babu nasikianga watu wanasemanga atoi, na mimi naweza toa hata simu hapa nikuonyeshe. Babu already pia amenitumia kitu. Huyo babu ndiye atoi. Huyu babu mmoja tulikuwa na shida hapa, anatusaidia, anaenda anatutoa. Unajua babu hawezi saidia Jacaranda yote, lakini akisaidia usiku wa manane amasaidie Songa. Nisione mbaya. Shida ya Jacaranda hapa wakasaidia Moshi, mimi naona ingekuwa tu ikue yangu.
Na wewe
Sitaki hiyo Moshi. Watu wa Jacaranda waache hii tabia. Ndio naona sasa mtu anatusi mheshimiwa, yeye hana ajenda. Sasa wewe ukienda kwa mheshimiwa mwambie mimi nataka radio call, nataka suit, nataka sijui Timberland ya kuvaa nikilinda mheshimiwa ukisimama hivi. Si mheshimiwa atakupatia Timberland. Mimi nilienda kwa babu, mimi nilikuwa na huyu jamaa anaitwa Oria Tibim, na tukaenda na jamaa mwingine hapa, babu alienda akamtengenezea kazi. Ule jamaa aliomba kazi, anafanya kwa bank. Mimi nilimwambia mheshimiwa, mimi naenda kujenga. Akaniambia Kidero, uko sio unaenda kujenga ama unaenda tu kusangwenya? Na mheshimiwa naenda kujenga.
Babu,
Babu amenikontrolia pesa. Ama songa nikuonyeshe uangalie message.
Babu
Si nilikuonyesha message. Si kipindi.
Alitumia ndugu yangu
Unajua watu wanaonanga mimi napiganga vipindi.
alimpea mabati 30 zile sakalari.
Hii ni soma hapa. Ah, soma pesa ya soma hapa na usome hapa. Angu soma pesa.
Hapa imeandikwa tu vizuri. You are receiving 30,000 from Paul
Yeah.
Owino oye!
Owino. Hiyo ni Babu Owino alisimama na ndugu yetu aende ajenge nyumba, alimtumia 30,000.
Babu Owino! Babu oye!
Asante.
Soma hii ya chini ni ngapi? Unajua watu wanasema napiga vipindi.
Tena anaitwa you are receiving 50,000 from Abbas.
Alikutoa mpaka kwa jela.
Huyo ni kijana anataka MP Lang'ata.
MP Lata,
Asante sana Abbas.
Bwana,
Watu wa Lang'ata wakumbuke Abbas na kura.
mimi sijai kutana na basi. Lakini vitu tunafanya hapa.
Na Natembeya pia, hatuwezi sahau Natembeya pia alimtumia 15.
Anatembea pia alinitumia pesa.
Asante 15,000. Asante sana, na wale wengine watasimama na yeye.
Mimi nataka niwaambie mandugu zetu.
Asante sana. Sisi watu wa bunge tutaenda kukula tu.
Jacaranda. Jacaranda, mimi nataka niwaombe. Msikuwe na roho mbaya. Mtu akiona kitu ya mtu anakasirika anataka kujiua.
tupendaneni
Kuja tu hapa Jacaranda uuze jina yako.
na tusapote Moshi wanawa,
Mimi hapa Jacaranda nikikuja hapa, acha niwaambie ukweli. Huyo Moshi, Omoshi alikuwa ananiambia Kidero, hiyo vitu unapenda.
tupendaneni.
Ukishikwa utashikwa mtu ngapi? Peke yako.
Hiyo ni kweli.
Na nilikuwa naambianga Omoshi nikishikwa, wewe ndio utaenda kubeba, tutaenda na ama ni mimi peke yangu.
Ile siku iliwekwa ndani.
Akaniambia tu, wewe ongea tu. Nilikuwa nafurahi pale ndugu yangu alikuwa ananiambia. Mimi niliwacha vita, ndio nikipigana. Kitu imenikasirisha. Mimi siku hizi napigana na microphone. Mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda, uza ajenda yako, wacha kuuza ajenda ya mtu. Omoshi akifanikiwa, ombe Omoshi baraka, wacha kukuwa na kinyongo. Kitu tuko naye hapa, mtu kikule inamuuma. Ndio kwa sababu unaona tuendelei. Unapata juzi bana tuletewa basi hapa inaenda Kisumu, sisi ndio tukapata hiyo basi kwa sababu hatuna ajenda. Tunaenda kwa mwanasiasa, unataka handout. Mimi niliwaambia, nataka niwaambie, unataka suti, suti huwezi nunua.
Moshi wanawa, Moshi wanawa,
My friend, leo acha nikuambie, na kama nadanganya Moshi amenitangalia kwa siasa. Mwanasiasa unamwombanga, ukiomba kitu unataka atakupatia hiyo. Ukimwambia rent atakupatia.
Alafu baya on top of that.
Yeah.
Unapata kama hapa tujakataa. Mwanasiasa amekupea. Lakini kesho after one week tena matusi. Unaanza kutusi huyo, oh. Unamtusi, unasahau ile kitu anakupea. Sikudanganyi, hapa Jacaranda
tuchunge matamshi yetu.
Mtu atapigwa risasi.
2026 mwanasiasa atakuita aweke kwa room. Ndugu yangu utapigwa viboko hujawahi ona, sikudanganyi. Hapa mtu atapata viboko ingine hajawahi ona.
Mimi nikimalizia
Hiyo mambo ya kutusi wanasiasa, umeshakula pesa yake.
nataka niwaambie kitu moja. Siasa haina ukabila. Abasi ni Oria na Oria amesimama na mimi. Wacha niwaambie Wajaluo wetu, hata nyinyi mkuwe kama viongozi wengine. Juzi tulikuwa hapa na matanga.
Kwanza waria ndio muhimu hapa hii.
Ndio Raymond Omolo, nasikia watu wengine wanampiga. Raymond ndo alisimama na mama kama amekwama hapa. Tunataka viongozi kama hao. Raymond Omolo popote huko. Raymond Omolo, Huyo jamaa anaitwa Oketch, anaitwa Oketch Salah.
Kesala.
Mimi ni kijana wenyu. Isikuwe watu wa nje wananisaidia na nyinyi Wajaluo wote wamrudishi mkono.
Usalama majani huko.
Babu Owino mwenyewe hawezi, kwa sababu mpya kuna mwenye atasaidia, mwingine pia atasaidia. Babu ako na watu wengi. Si hata Raymond Omollo pia ako na watu wengi, si mimi peke yake. Nuki mtu mwenzako akipata mbali na warudia. Appreciate. Kwa sababu Moshi akifanikiwa, siwezi lala njaa Moshi, nipigie Moshi nimelala njaa akose kunitumia.
Kwa hoteli yake na tukule.
Lakini sasa kama utaki Moshi afanikiwe, wewe hujafanikiwa, Omosh hajafanikiwa, Kimbikimbi hajafanikiwa, kila mtu hajafanikiwa hapa kwa bunge, tutakuwa omba omba.
Tutaenda kwa hotel. Tutaenda kwa hoteli ya Omosh tukule.
Sasa Omosh ako na hoteli yake. Sasa kama uko na njaa enda kwa Omosh na usikule
Kwanza ukiwa njaa unaenda kwa hoteli ya Omosh.
Hoteli Omosh
deni.
Uandike.
iko na chakula yote, iko na sigederi Moshi.
Msikule deni. Msikubali biashara Moshi ianguke mwanze kusema alianguka. Enda kule cash.
Kula deni ni jela. Hata mimi nauza njaa wakuja.
Omosh amejituma kivyake. Huyu ako na duka yake.
Njaa.
Wewe jiulize. Wewe jiulize. Wakati ulianza hapo kuongea Jacaranda, nini umetoka na hii Jacaranda?
Moshi iko na mpaka pap, iko na omena, iko na kienyeji yote.
Jiulize kabisa. Unaongelesha microphone. Nini umetoka nayo? Mimi nataka niambie watu wetu. Mimi Abbas nitasimama na wewe 2027 wakati utatutaka tutakusaidia campaign.
Hoteli ya Omosh
Watu wanang'ata.
iko na mpaka ile samaki inaitwa mumi,
Mimi nataka niambie Wakenya, tuchagueni viongozi wenye wanasimama na vijana wetu.
iko na mpaka loto tipa,
Vijana wenye wanasaidia, si lazima akisimama na mtu tu appreciate. Mimi nataka niambie Abbas popote huko pale umetoa, Mungu arudishe times 10 na Mungu akubariki.
iko na mpaka loto tipa hapo, loto pop
Abbas oe, Abbas Tibim.
Awe Tibim.
Tunu tunasema hivi.
Yeah.
Kwanza namba moja, congratulations to Mr. Abbas.
Yeah.
Umejua kuna area zingine wanaweza tamani wapate mtu anachapa kazi kama Abbas. For example, si ati tunasema tu hivyo because alisaidia Jasuba, but ukienda huko mpaka Kibera alijenga shed huko.
Amejenga
Sasa hii ukienda pale Kibera utapata kama wale wanapiga siasa kwa ile kitu alitengeneza. Saa hii weekend kuna tournament kubwa sana, watu wanaenda finali hapo.
ako nayo
ameandaa.
Unapata kama anasaidia wamama, anasaidia watu sana. Tusiangalie kabila. Saa hii angalia ule mtu anafanya kazi.
kabisa.
Nataka kumwambia wamama kutoka Lang'ata, nataka kumwambia vijana kutoka Lang'ata na wazee, because wazee pia ni wachache hapa Nairobi. Sana sana vijana, simameni na Abbas. Coming 2027, pigia kura Abbas.
Basi
Amefanya kazi mzuri.
Jalango
Usuri Jalang'o aende wapi?
anza kuprepare.
Jalang'o tumeshapata dawa yako na dawa yako ni Abbas.
Ni Abbas, ni Abbas mapema.
Dawa yako ni Abbas na ataenda nyumbani. Abbas oe!
Oi Terala,
Abbas Tilim. Tunakupenda ndugu yangu. Chapa kazi, Mungu atakusaidia.
wewe ndio tosha.
All in all, tupate 2024 7 kwa debe.
Siku maneno amesema wewe ndio tosha.
Ambieni basi pia kuna media.